Wengi tunafahamu baby mama wa Rayvanny, Fahyma, na Rayvanny hawako sawa, na Fahyma ameendelea na maisha yake mengine, yuko na DJ Dan anaendeleza maisha. Walikuwa waliachana mwishoni mwa mwaka 2019, kila mtu akaendelea na maisha yake, lakini kuna kikubwa ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Fahyma sasa hivi, ndicho ambacho kimenifanya nikae hapa kukujuza kupitia Daily Dose ya SamMisago TV. Fahyma bana ana trend na picha yake moja hivi ambayo sasa hivi imekuwa topic au talk of town kwa asilimia kubwa sana kwenye page tofauti tofauti za udaku Instagram, na picha hii hapa inamuonyesha Fahyma akiwa amejipiga kama selfie fulani hivi, lakini tumbo lake kidogo linaonekana kuongezeka na watu kuconnect kwamba huenda Fahyma atakuwa na mimba, na mimba hii hapa ni ya kaka yetu Rayvanny. So Rayvanny aliondoka kwa Fahyma kipindi ambacho Fahyma atakuwa au alikuwa ni mjamzito. Kwa hiyo Fahyma amekuwa akihusishwa pia na kuwa na mimba ya Rayvanny, yani mtoto wa pili wa Rayvanny, na hii sio mara ya kwanza. Kumesambaa video clip pia zikimuonyesha Fahyma akiwa anaimba nyimbo za Injili. Hii ikaleta pia maswali mengi kwa washikaji kwamba imekuwaje Fahyma kumrudia Mungu, hatuoni tena zile photoshoots za milioni 2 na vitu vingine kama hivyo. Anapiga picha za simu sasa hivi na maisha yake yamekuwa ni ya kawaida, hayana gharama zile ambazo watu wengi walikuwa wakizitolea comment sana kipindi ambapo yuko na Rayvanny. So story kubwa, story ni kwamba picha ambavyo unaiona, kama ambavyo unaiona picha inapita hapo, ni Fahyma huyo hapo, na picha hii hapa imekuwa na comments nyingi sana zikimhusisha Fahyma kuwa na ujauzito wa kaka yetu Rayvanny, kwamba Rayvanny kakimbia mimba ya dada yetu. Wewe una comment gani baada ya kuiona picha hiyo hapo, na una nini pia cha kumwambia Rayvanny kwenye kipindi hiki ambacho inaonekana mke wake anapitia hali tofauti tofauti? Sio kawaida kumuona Fahyma akiwa anafurahia au anazienjoy nyimbo za dini, si ndio? Niachie comment yako niambie unaona nini, lakini subscribe then turn notification YouTube channel ya SamMisago ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunakuwekea. Ni mimba kweli, pia tutakufahamisha hapa hapa kupitia SamMisago TV Daily Dose.